Karibu tuweze kutazama matokeo ya darasa la 4 kwa mwaka 2024. Wale wanaoingia darasa la 5 2025. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja tuweze kutazama matokeo hayo ya darasa la 4. Bila kupoteza muda, tuanze moja kwa moja. Kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe. Kama umesha subscribe, shukrani. Kitu cha kwanza ni kwamba inategemea unatumia simu gani, kwamba unatumia aina gani ya simu. Aina ya simu yote ni iPhone au Android, zote lazima ziwe na Google. Kwa hivyo tumia kama ifuatavyo. Mimi napendelea utumie app ya Chrome, ambayo utaifungua. Ukishaifungua utaenda sehemu ya kusearch namna hii hapa. Hapo itakubidi uandike NECTA. Andika necta.go.tz au andika neno NECTA tu basi, alafu kisha fungua. Basi kama ni kwanza kufika hapa, pia kama unahitaji niweze kukutazamia matokeo hayo, unaweza ukadondosha majina hapo ya mwanafunzi alafu kisha nikakutazamia. Lakini kabla ya yote hakikisha kwamba unatazama video hii ili kusudi niweze kukupatia mbinu jinsi gani ambavyo mimi huwa natumia kuwatazamia watu, kwa sababu mara nyingi mimi huwa natoa video kama hizi hapa, alafu nawaambia watu wadondoshe comment yao hapo chini wakitaja matokeo. Halafu anapotoa tu comment hapo chini, baada ya sekunde ngapi mimi huwa natoa majibu natoa majibu. Je, ni jinsi gani huwa nafanya? Leo nimefunguka niweze kukufundisha uweze kutazama matokeo wewe mwenyewe pia kiurahisi na faster kwa haraka bila kupoteza muda, ndani ya dakika moja tu. Fuata taratibu hizi ambazo nitakuelekeza. Kitu cha kwanza, andika neno NECTA alafu kisha bonyeza maneno yaliyoandikwa NECTA. Watakuleta kwenye dirisha kama hili hapa. Hapa ukifika ni sehemu ya sahihi kabisa ya kutazama matokeo hayo ya darasa la 4 kwa mwaka 2024. Wale wanaoingia darasa la 5 2025. Ukitazama kwenye simu yako kuna vidude vitatu hapa upande wa kushoto. Kushoto utabonyeza hapo vidude vitatu. Kuna sehemu hapa zipo home, about, exam type, registration, result, service, publication, FAQ, imrejesho, contact. Bonyeza hapo result. Ukibonyeza hapo result utaona kuna sehemu imeandikwa SFNA. Hii ni SFNA. Hii ni Standard 4 National Assessment. Hao ni upimaji wa darasa la 4, mtihani wa upimaji wa darasa la 4 hapa. Kwa hivyo utabonyeza hapo. Basi ukibonyeza hapo watakuleta kwenye sehemu kama hii, ambapo hapo utakuta kuna miaka, kuna mwaka 2024, 2023, 2022. Hii ni miaka ambayo unaiweka pale uweze kutazama matokeo ya mwaka ambao unahitaji. Wewe ndio unataka kutazama matokeo ya mwaka 2023, 24, unataka kutazama matokeo ya mwaka 2022. Basi hayo yote utayapata hapa. Kwa hivyo sisi tunachotazama ni matokeo ya mwaka 2024. Kwa hivyo hakikisha imeandikwa 2024, na kama utashindwa dondosha komenti yako chini hapo, majina ya mwanafunzi, shule, majina ya mwanafunzi. Anza na shule halafu majina ya mwanafunzi, halafu mimi nitakutazamia hapo chini. Basi kifuatacho ndicho ambacho tunakwenda. Tufungua kwenye sehemu iliyoandikwa result link ya mwaka 2024. Bonyeza hapo, watakuleta sehemu kama hii hapa. Sasa hapa samahani, lakini hapa kuna mikoa. Wakati unaniandikia shule na shule, majina ya shule, hakikisha unaandika mkoa, hakikisha unaandika mkoa na wilaya, kwa sababu nilichanganya kidogo, kwa sababu matokeo ya kidato cha pili na cha 4 wao huwa ni shule tu, lakini hapa kuna mikoa ambayo unabidi utaje mikoa ili kutazama. Kwa hivyo sasa hapa kama ni mkoa wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam, kwa hivyo utabidi uniambie na wilaya. Taja kama unataka nikutazamie faster kwa haraka kama nitakavyoelekeza hapa, basi taja shule, taja shule, taja mkoa, taja wilaya. Anza na mkoa, wilaya, halafu shule, jina la mwanafunzi. Kwa mfano tupo Dar es Salaam, manispaa ya Temeke. Temeke hapa kuna shule sasa, hizi ni shule ambazo zipo. Kwa mfano kuna shule inaitwa labda Katavi, labda shule, kuna shule ambayo unaitafuta labda faster faster. Kama mimi ninachokifanya, ukiniandikia hapo huwa nabonyeza kwenye vidude vitatu, halafu nakuja hapa find, halafu naandika hapa find, nabonyeza hapa, halafu nabonyeza hapa find in page. Find in page nitaandika labda nitaandika Mary, St Mary, labda St Mary. St Mary zipo nyingi sana. Mary zipo na St Mary, andika St, labda niandike St Mary's. St Mary's niweke kialama cha juu hapa ndio wataniletea St Mary's. Hii hapa St Mary's Inter Mbagala. Hii ni shule ambayo natazama. Labda nikitazama hapa utapata kuona majina hapo, majina na nini hivyo. Isaac Joshua, majina yake hayo hapo. Kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo unaweza nikatazama. Sasa tuanze, turudi nyuma kidogo.
Turudi nyuma hadi hapa. Ukibonyeza hapa kwenye result link, bonyeza kwenye result link. Ukibonyeza kwenye result link watakuleta sehemu kama hii hapa, ambapo hapa kuna mikoa, mkoa wa Geita, Katavi, Lindi, Mbeya. Upo Mwanza na unahitaji kutazama matokeo ya darasa la 4 ukiwa katika wilaya yote ile. Bonyeza mfano wilaya ya tuseme wilaya ya Ilemela, tutazame wilaya ya Mwanza Manispaa hapa, Mwanza Manispaa. Alafu kuna shule sasa utazikuta hapa, kuna shule hizo hapo, shule zote hizo hapo. Kwa mfano mimi natafuta shule ninayoitafuta hapa na nimezunguka nimetafuta we sioni, yani hapa sioni, yani zimenichanganya shule, zimenichanganya, nimechoka sana. Kitu gani nitakachofanya? Faster faster, bonyeza kwenye vidude vitatu, alafu bonyeza hapa find in page, alafu andika shule. Kwa mfano nikiandika Kishiri, Kishiri ndio shule ninayoitafuta. Kishiri, labda Kishiri mbona sioni hapa? Kishiri hii hapa niliandika R badala L. Kishiri hii hapa imetokea hii hapa, kama unavyoona hii hapa ndio shule ambayo ninaitafuta. Kwa hivyo nitaibonyeza. Nikiibonyeza itafunguka namna hii hapa. Sasa hapa pia jina namtafuta mwanafunzi nimetafuta, mwisho wa siku nimempita kutokana na kutokuwa makini, nimemkosa, nimemtafuta, nimemkosa. Kwa hivyo kitu nitakachofanya kingine, nitakuja kwenye hapa kwenye find in page. Find in page nitaandika labda Ashura. Ashura huyu hapa. Ashura huyu hapa, Ashura Saidi ndio ninayemtafuta. Haya, jina lingine ninatafuta labda nitafuta Happiness hao hapo, Happiness Majula, Happiness Thomas, wote hao hapo. Labda namtafuta Msa. Msa uko wapi? Msa, kuna Msa Enoki Msa, kuna mwingine huyu wanaita, kuna mwingine hapa anaitwa Juma Msa, kuna mwingine hapa anaitwa Msa, Msa Enosi, Msa Po, haya Msa, wengine haya hapa Anet Msa, Jamila Haji Msa. Yaani ukiandika Msa, Mariam Msa, ukiandika Msa yanakuja majina yote, haijalishi ni jina la babu, la nani, la nani, yote yatakuja. Basi hivi ndivyo ambavyo tunaweza tukatazama matokeo ya darasa la 4. Kama ni mara yako kwanza kufika hapa, bonyeza neno subscribe, alafu kisha toa comment yako hapo chini, chochote kile, aidha kama unahitaji msaada wowote juu ya kitu chochote kile ambacho umekitafuta, aidha umekikosa, hakikisha unatoa comment ya hapo chini, alafu mimi nitakusaidia na nitakupa majibu juu ya kile kitu ambacho unakitafuta. Kwa siku ya leo niseme sina la ziada, tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi na hii ni Jason TV. Bonyeza neno subscribe kama umesha subscribe. Shukrani zetu za dhati tunazitoa kwako. Asante kwa kuweza kuwa na sisi, tukutane muda na saa mwingine. Asante.